Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe sana. Jina langu naitwa Kristo Nampenda Yesu.
Yes.
Nitaenda kutaja kwa njia ya Yesu. Methali 15 mstari wa kwanza nao nasema, jawabu la upole hugeuza hasira, bali neno umizalo huchochea ghadhabu. Asante. Mstari wa pili, ulimi wenye hekima hutamka maarifa vizuri, bali vinywa vya wapumbavu humwaga upumbavu. Mstari wa tatu, macho ya Bwana yapo kila mahali, yakimchunguza mbaya na mwema. Mstari wa nne, ulimi safi ni mti wa uzima, bali ukorofi wa ulimi huvunja moyo. Mstari wa tano, mpumbavu kudharau kurudiwa kwa babaye, bali yeye angaliaye maonyo hupata busara.
Haleluya, tumshangilie Bwana Yesu. Haleluya.
Tomaso akasema, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twajua njia. Yesu akasema, mimi ndimi njia ya kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia yangu mimi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Majina yangu naitwa Besti Habari Mvungi Mboga, nampenda Yesu. Nitaenda kutaja mstari wangu wa moyoni. Zaburi 96 mstari wa pili, nao nasema, mwimbieni Bwana, libarikiwe jina lake, tukuzeni wokovu wake siku kwa siku. Luka 21 mstari wa 34, nao unasema, basi jiangalieni mioyo yenu msije mkalemewa na ulevi na masumbufu ya maisha haya, siku ile ikawajia ghafla kama mtego unasao. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu naitwa Blessed Tabani Mbugi, hakika nampenda Yesu. Nitaenda kusema mstari wangu wa moyoni. Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari wa 28, nao nasema, jituzeni nafsi zenu na ile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu ameweka ninyi kuwa angalizi ndani yake, mpate kulisha kanisa lake Mungu alilonunua kwa damu yake mwenyewe. Mithali sura ya 13 mstari wa kwanza nasema, mkamate sana elimu, usimwache shike na uzima wako.
Bwana Yesu amshangilie watoto jamani, wanataja mistari. Mmepoa wazazi. Kama mpeni watoto wataje mistari. Bado sijaona makofi tena.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Melania Joseph, nampenda Yesu. Niko hapa mbele zenu kwenda kutaja mstari wangu wa Warumi 12 mstari wa kwanza nao unasema, basi ndugu zangu nawasihi kwa huruma zake Mungu, jitoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, yenye kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu itakuwa yenye maana. Zaburi 135 mstari wa kwanza nao unasema, haleluya, sifuni jina la Bwana, enyi watumishi wa Bwana, sifuni. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Upendo Mkumbuka, nampenda Yesu. Nitakuja mstari wangu wa kumbukumbu. Isaya 42 mstari wa 12, nayo inasema, na wamtukuze Bwana na kutangaza sifa zake visiwani. Warumi sura ya 6 mstari wa 23, nao nasema, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kwa majina naitwa Boaz Michael, nimeokoka, nampenda Yesu.
Sawa sawa Boaz.
Naenda kusema mstari wangu Mithali sura ya kwanza mstari wa 8, nao nasema, mwanangu asikilize mafundisho ya babako, wala usiache sheria ya mama. Asante. Majina naitwa Penda Yesu. Baba kutaja mstari wangu wa moyoni. Yohana 4 mstari wa 13, nao nasema naweza mambo yote katika yeye.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Nei Francis Jeremia, nimeokoka na mpenda Yesu. Niko hapa mbele zenu kusema wa moyo. Niko hapa mbele zenu kusema mstari wangu wa moyoni. Yohana sura 3 mstari wa 16. Nao unasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali nao uzima wa milele.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Neema Francis Jeremia. Nipo hapa kutaja mstari wangu wa moyoni. Mwanzo 1 mstari wa 27, nao nasema, kwa hiyo Mungu alimuumba mtu kwa mfano wake mwenyewe. Kwa hiyo Mungu alimuumba mtu kwa mfano wake mwenyewe, alimuumba kwa mfano wa Mungu, alimuumba mwanamke na mwanaume aliwaumba. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Majina naitwa Lei Fidelisi, nimeokoka na mpenda Yesu. Naenda kusoma mstari wa moyo Wafilipi 4:4. Wafilipi 4 mstari wa 4, nao nasema, What the book to read in the Bible. 1, 2, 3. The book to read in the Bible. The book to read in the Bible. If you read it every day, if you get it your way. The book to read in the Bible. The book to read in the Bible. The book to read in the Bible. If you read it every day, if you get it your way. The book to read in the Bible. So read your Bible, pray every day, pray every day, pray every day. Read your Bible, pray every day. If you want to grow, if you want to grow, if you want to grow, read your Bible, pray every day. If you want to grow, forget your Bible, forget to pray, forget to pray, forget to pray. Forget your Bible, forget to pray. You will see, see, see. You will see, see,